Mimi mziki bwana, kitu kilichonihamasisha zaidi ni ushawishi wa kimazingira, influence.
Mm.
Kwa sababu nimeanza kujifunza mziki kabla sijaanza kujifunza kusoma na kuandika.
Mm.
Mimi sikubahatika kusoma chekechea enzi zetu huko na tulikokuwa kijijini kulikuwa hamna, wakati wanaenda shule za vidudu ilikuwa haipo.
Mm.
Kwa hiyo nilianza darasa la kwanza moja kwa moja nikiwa na miaka 8.
Mm.
Kwa hapa chini ilikuwa kwa nikiwa na miaka 5 nikaanza kujifunza muziki. Hata sielewi, nachora tu mistari 5, nafanyaje, naona wanachokifanya. Kipindi hicho hicho ndio wakubwa zangu wakaanza kunifundisha sasa kusoma na kuandika. Najifunza kusoma na kuandika, lakini lengo niweze kuelewa muziki na kuandika.
Mm.
Ikanisaidia, nikaenda. Kwa hiyo nafika darasa la kwanza tayari nina ABC za muziki.
Mm.
Na nikiwa katika umri huo mpaka darasa la tatu nikaanza kujifunza muziki sasa vizuri zaidi. Mwalimu wangu, bahati nzuri walimu walikuwemo ndani humo humo. Kaka yangu watatu kuzaliwa, sasa hivi ni padre, anaitwa Faustini Binamungu Mukasa, yuko Nairobi.
Mm. Mm.
Ndiye mwalimu wangu wa kwanza. Lakini kuna kaka yangu mkubwa wa kwanza kuzaliwa anaitwa Patrick Ruteza Mukasa, naye akaja akamsaidia. Wakati mama anapata mashaka kwamba huyu mtoto mtamharibu akiingia kwenye muziki mdogo hata soma.
Mm.
Baba anamtia mama moyo, sasa tumwache. Kwa hiyo nikaanza kujifunza hivyo, nikaenda nilivyofika. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni mazingira, kwa sababu nilikuwa nao mle ndani, yani niko naenda nao, nakutana nao kanisani walimu wengine, lakini na mle ndani wako wana muziki.
Mm.
Nikimuona marehemu babu anapiga kinanda, anatunga, basi nashawishika, nikaenda hivyo. Nilipofika kidato cha kwanza nikaanza kusoma muziki darasani, kwa sababu kulikuwa na somo la muziki pale pale shuleni Tabora Boys.
Mm. Mm.
Bahati mbaya kwa sababu ya ujinga na utoto, nikaona kama ule mtaala, ile syllabus ya muziki ya O-level kama inachelewa hivi, kwa sababu kuna baadhi ya vitu nilikuwa nimeshajifunza, halafu naona unajifahamu vipindi vya shuleni vinavyopangwa.
Mm. Ah, okay.
Ilikuwa kipindi dakika 40 kwa wiki, kipindi cha muziki dakika 40 kwa wiki, halafu mnakutana tena wiki ijayo.
Mm. Kwa kipindi kimoja wiki nzima.
Nikaona hii pole pole mno.
Mm.
Nikaanza kutafuta msaada kwa wengine wanafunzi waliokuwepo pale, lakini wanaojua muziki.
Mm.
Kuna mtu mmoja nilimkuta kidato cha sita, ni mtunzi naye wa Arusha, ingawaje mara baadaye alikuja Dar hapa, anaitwa Innocent Kanobo Mukuyuli.
Mm.
Akanifundisha, akanifundisha sana, niongeza, anipeleka kwa kasi kuliko ile kasi ya na mwingine naye akamsaidia, alikuwa kidato cha 4, alikuwa anaitwa Edward Samson Kidora, Mungu amrehemu, amefariki nafikiri miaka miwili iliyopita.
Ya darasani. Mm.
Kwa hiyo akanisaidia hawa. Lakini baadaye wakati wanaendelea kunisaidia, nikiwa kama miezi 6 hivi naendelea hivyo, nikaja nikapata bahati, Father Dr. Louis Malema Mwanampepo siku moja alikuja kuongoza misa.
Mm.
Tulikuwa na misa tunasali kwa pamoja Tabora Boys na Tabora Girls. Sasa padri ambaye alikuwa anatuhudumia akawa na sijui ana dharura gani, akaomba kiparapara wamsaidie padri, akaja Father Mwanampepo.
Mm.
So mimi nilitumikia ile misa, nilikuwa ministrant, mtumishi wa altari. Nikana kawimbo nimekaa chora, lakini kako kana mapungufu mengi sana, ila ndio kangu kwa kiwango, kwa kipindi hicho ndio kiwango changu.
Mm. Ndiyo.
Nikaa nimekaweka nyuma kwenye mfuko wa suruali.
Mm.
Sasa tumemaliza misa, tunakwenda kubadili mavazi, navua ile kanzu, ile kopi ikadondoka.
Mm.
Nikaishika haraka haraka nirudisha, akaona ni muziki, akaninyang'anya, akaitazama. Akaniuliza, nani kaandika hii? Nikamwambia mimi. Unapenda kujifunza muziki? Nikamwambia ndio. Unaweza kuja Kiparapara kila Jumamosi saa 4 asubuhi? Nikamwambia ndio. Akasema njoo. Kumbe alikuwa ana kipindi anaendesha cha mafratera wa pale seminari.
Mm.
Kilikuwa kiko organized na chama cha muziki mtakatifu sijui cha Kiparapara au cha Tabora, kinaitwa Taemo.
Mm.
Akanipa hiyo nafasi. Kwa nikaenda, akawa ananifundisha. Nakumbuka kuna mwenzangu alikuwa ananisindikiza ile asome, ananisindikiza tu, rafiki yangu. Basi kwa hiyo akanifundisha, kwa kweli nikafikia hatua nzuri.
Mm.
Baada ya hapo nilipo toka huko nikaja Dar es Salaam kusoma A level, nikawa naendelea kuongeza ujuzi kwenye nafasi mbalimbali kwa walimu mbalimbali, Mwalimu Kashumba wakati huo, mara chache Mzee Mgandu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Wakati mwingine nilikuwa nawavizia vizia kina Mabura wakati wakienda kwenye program zao.
Mm.
Sasa mimi sikuwa na uwezo wa kuzigharamia, lakini navizia kama nimewasindikiza na ibaiba. Basi lakini nikaja kuongeza tena, nilisoma chuo kimoja kinaitwa Chiriku Music Consult, kiwahi kuanzishwa pale BASATA Ilala.
Mm.
Walianzisha Mzee Mgandu, Mzee Mbilinyi na Dr. Sabinus Komba.
Mm.
Shiriki Music Consult, kiwa kinafundisha muziki lakini katika fani mbalimbali, vitengo mbalimbali. Basi nikaongeza pale shule, na hasa hapo ndipo niliposoma choral techniques, uimbaji na ufundishaji wa uimbaji, lakini pia nikasoma uimbishaji.
Mm. Mm.
Na hiyo nilipelekwa na kwaya Mtakatifu Kizito. Wakati huo kwaya ilikuwa ina uhaba wa organisti. Tulikuwa na hatuna organisti wa uhakika, na hata mmoja ambaye tulikuwa kama tuna matumaini naye akawa kama ashikiki hivi.
Mm.
Kwa kwaya ikaona nafikiri kwa mwaka 2000 ndio.
Ilikuwa miaka gani hiyo? Mm.
2000 kwenda 2001. Kwaya ikaona kuliko sasa tuhangaike, bora tupeleke mtu tumfundishe. Kwa kwaya ikaenda, tukaenda na mwenyekiti kabisa, tukaangalia zile nani zao, utaratibu wao, course outline, gharama zao na nini na nini. Kwaya ikatoa fedha ikalipa ada ili niende nikajifunze pigaji kinanda, niwe professional organist.
Mm. Mm.
Lakini nilipofika pale kwa hiyo niseme niliipiga kwaya changa la macho. Mimi kama nilivyokuambia tangu mwanzo, kinanda sio hobi yangu.
Eh. Mm.
Kwa sikuwa nafurahia kwenda kusoma kinanda. Ilikuwa ni kwa sababu okay, ni mahitaji ya kwaya ndio na ndio inayofanya. Ila hobi yangu mimi ilikuwa kujua kufundisha watu waimbe vizuri. Kwa nini kuna kwaya inaimba vizuri sana alafu kuna kwaya haimbi? Kwa nini?
Mm.
Kwa nilipofika pale baada ya mwenyekiti kuondoka, mimi narudi siku ya pili nikageuza mambo, nikauliza kwani haiwezekani kwa ada hii? Nikabadilisha kozi. Wakanipigia hesabu wakaniambia ukibadilisha hii itakuwa hivyo. Basi nikaanza kozi nyingine mbili bila kwaya kujua. Kwa kwaya ilichukua muda inajaribu kujiuliza huyu mbona hamalizi haivi hiyo kujifunza kupiga kinanda, mbona haivi, mbona anabaki hivyo tu.
Mm.
Kumbe mimi nishamaliza, lakini kozi nyingine. Ila kwaya ikaanza sasa kunufaika, ikaona mabadiliko makubwa namna yangu ya kutrain kwaya, uimbaji.
Mm.
Na kwa kweli niseme hapo ndio pakawa na mapinduzi ya uimbaji kwenye kwaya yetu ya Mtakatifu Kizito, na mapinduzi ya uimbaji kwenye kwaya nyingi, kwa sababu mapinduzi ya uimbaji ya Kizito aliambukiza kwaya nyingi.
Mm. Mm.
Kaja uimbaji fulani uliotulia, uimbaji angavu, uimbaji yani kumeleta mapinduzi. Mpaka nakumbuka kuna kipindi kwaya ilikuwa ina mpango wa kumleta Mzee Mbilinyi kwa kumlipa ili atupe kama kozi ya miezi kadhaa hivi ya uimbaji, na tufundishe kuimba kusudi tufanye mabadiliko.
Mm.
Na ni baada ya kuona kwaya nyingine ndani ya parokia yetu, lakini Kigangoni, Kibangu, wakati Kibangu ilikuwa bado ni kigango cha parokia Makuburi, kwaya inaitwa Anyesi, ilifanya hivyo kwa kumchukua Mzee Mgandu kwa kamkataba ka miezi kadhaa hivi.
Mm.
Kwa kweli ikabadilika sana, ikawa inaimba vizuri mpaka ikatutia wivu.
Mm. Mm.
Kwa kwaya ikawa inajipanga kumtafuta Mzee Mbilinyi. Lakini walivyoona ninavyoanza kwenda wakasema mbona kama hata hatumuhitaji. Kumbe mimi sirini najua hiki ninachokifanya ni matokeo ya kozi niliyoifanya kule. Walikuja kujua baadaye kwa nini sikumaliza ile kozi ya kinanda, kumbe hata sikuianza.
Ambaye eh. Mm.
Nikaja huku, na kwa kweli nilipapenda na pameleta manufaa makubwa.
Ah, safi kabisa, nasema ya Mungu mengi.
Ya Mungu mengi ndio.